Tangu akiwa Marekani, mwanadada Zuchu alitangaza kwamba atakuwa na maonyesho ama na tamasha ama na show kama tulivyozoea kwa kimombo pale nchini Kenya katika maeneo tofauti tofauti, kwanza Nairobi na maeneo mengine ambayo aliyataja. Na alizungumza kabisa kwamba akishamaliza tour yake ya Marekani, basi akirejea ama akirudi Bongo, show ambazo angetakiwa kuwa nazo ni za hapo Kenya. Lakini cha ajabu, ghafla tunaona shows zimekuwa cancelled, zimekuwa postponed mpaka tarehe nyingine ambayo haijulikani ni lini itatangazwa na itakuwaje. Sasa Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaomba radhi mashabiki ambao walikuwa tayari wameshanunua ticket zao, lakini amethibitisha kuahirishwa kwa show hiyo. Amethibitisha kuvunjwa kwa tamasha hilo ama onyesho hilo, maonyesho hayo tuseme, shows hizo ambazo zilitakiwa kufanyika pale nchini Kenya. Kwa nini amefanya hivyo? Sababu ni kitu gani? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki huku Instagram tukipata kwa jina la Hatua TV. Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu vivyo hivyo. Sasa nikipita moja kwa moja katika ukurasa wa Zuchu mapema leo, nikakutana na jumbe zinazosomeka kama ifuatavyo. Hii ni Hatua TV nami nakujulisha kile ambacho Zuchu amekiweka. Kulikuwa na show itakiwa afanye Nairobi tarehe 10 mwezi wa 12, hiyo ilikuwa ni Kenya. Lakini kulikuwa na nyingine ambayo atakiwa afanye tarehe 11 ambayo ilikuwa ni eneo la huko huko Kenya. Nitakuletea jina lake hapo baadaye. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, naomba nitasoma alichokiandika. Alitumia Kimombo, then nitakufasiria baadaye kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na nukuu: "My Kenyan family, I am so saddened to announce that both shows in Nairobi and Eldoret has been postponed until further notice. The good news is that the promoters," akamtag pale bwana promoter, "will soon announce new dates. To the people who purchased the 14th and 11th, your tickets will stay valid. Your tickets will stay valid to the event new date, or as will be notified on how to collect your refund. I'm so sorry for the inconvenience. Trust me, I pushed it, but it's beyond my control. I love you until the next time." Hapa namaanisha kwamba kwa wafuasi wangu wote wanipendao kutoka Kenya, nina huzuni kubwa sana kutangaza kwamba ama kuwatangazia kuwa maonyesho yangu yote yaliyotakiwa kufanyika Nairobi pamoja na Eldoret yamehairishwa mpaka pale baadaye zaidi kauli nyingine itakapotolewa. Anasema habari njema ni kwamba promoters ama wale mapromota ambao waliandaa hiyo event, by the way wanaitwa Jabali, anasema hivi karibuni watatangaza tarehe nyingine mpya kwa watu wote ambao walikuwa wameshanunua tiketi ya tarehe 10 na tarehe 11. Tiketi zenu zitabaki kutumika, yani zitakuwa up to date, kwamba zitakuwa valid, bado zitakuwa ni halali katika event ama katika show na tarehe mpya zitakazotangazwa, au kama kutakuwa na namna nyinginevyo, basi pia mtafahamishwa ni namna gani mtarudishiwa pesa zenu. Naombeni radhi sana kwa mkanganyiko uliojitokeza. Niaminini mimi, nimejitahidi kusukuma kadri ya uwezo wangu, lakini hii iko juu ya uwezo wangu. Nawapenda wote, mpaka muda mwingine tutaonana. Mwisho wa kunukuu. Yes, huo ni ujumbe mrefu wa kusikitisha kama alivyosema yeye mwenyewe. Zuchu anasikitika kwa sababu mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine walishajiandaa kushuhudia show yake, na ukiangalia ni mpya mpya tangu ametoka kuchukua tuzo, hajaonana, hajapata time ya kuvibe na mashabiki zake. So kwa vyovyote na wao walikuwa na hamu ya kuonana ama kushare stage pamoja na msanii wao pamoja na mwanamke ambaye ni mpambanaji by the way, hiyo haipingiki na stuff kama hizo, lakini kawajulisha mapema kabisa kwamba hiyo show imeahirishwa ama hizo show zimeahirishwa, hivyo zile tickets ambazo zilikuwa zimenunuliwa zitakuwa bado ni halali kama tarehe nyingine itatajwa. Lakini kama hakutokuwa na show kabisa, basi pia mapromota atawajulisha ni kwa namna gani pesa zao zinatakiwa zirudi. Sasa hapa kuna maswali mawili. Kwa nini hana uhakika kama show tayari itafanyika tena ama haitofanyika kabisa? Yawezekana hili swali ni swali ambalo hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV unaweza ukawa unajiuliza vile vile. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa sure na kitu unachokifanya, hasa katika kiwango kikubwa cha level ama hatua ambazo Zuchu amezifikia. Ukitaja wasanii wakubwa Afrika wa kike, ukimwacha Zuchu utakuwa ufuatilii muziki wa Kiafrika. So ni lazima kulitakiwa kuwa na namna njema zaidi ya kutoa kitu cha uhakika. Ila nimependa mwisho alipoandika kwamba amejitahidi kadri ya uwezo wake, hili limekuwa juu ya uwezo wake, kwamba haezi akafanya jambo lolote ili kuhakikisha swala hili likamilike ama jambo hili lifanikiwe. Hii inakuja kutupa maana kwamba yawezekana kuna shida imejitokeza kati yake yeye na waandaaji ama na utawala wa huko, lakini pia yawezekana ukawa na utaratibu ambao labda haujakaa sawa katika upande wa uongozi wake. Na vivyo hivyo nikukumbushe kwamba tayari wana onyesho lao tarehe 31 kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, linaitwa Cheers, ambayo wanatarajia kulifanya mwishoni mwa mwaka huu. Hatufahamu ni kitu gani kitakachoenda kufanyika, na ni hivi karibuni tu Diamond Platnumz amemtamka rasmi Zuchu kama mke wake, na tumeona akimnunulia cheni ya zaidi ya milioni 94, na imetamba sana jana, imetrend vibaya mno. So watu wanajiuliza kwa nini show imeahirishwa, na bahati mbaya zaidi kwenye maelezo yake Zuchu hajaweka maelezo ya kwa nini show imeahirishwa. Nimepita kwenye baadhi ya comments, kuna wengine wanatoa pole, lakini wanapewa pole asilimia kubwa ya maswali wanauliza kwa nini umeahirisha ama kwa nini show imeahirishwa. Hilo ndo swali kubwa ambalo nimekutana nalo ama naliona katika ulimwengu wa comments ya Zuchu. Japo watu wengine wanasema kwa mfano kuna comments baadhi za watu waliojitambulisha kwamba wanatokea Kenya, hasa Nairobi, wanasema wao hawatochoka kumsubiri, wanasubiri mpaka next time. Hii inakuja kukuonyesha ni kwa namna gani mashabiki wakikupenda ni neema kubwa sana, kwa sababu shabiki ananunua mziki wako, shabiki anafanya kila kitu ili mradi apate ile burudani ambayo yeye anahisi anaistahili. So hongera kwake Zuchu kwa kujikusanyia mashabiki wa namna hiyo. Hongera kwake kwa sababu si jambo dogo na si wote wana uwezo wa kukusanya mashabiki wa namna hiyo. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Naamini unaweza kuwa na maoni yako ama unaweza ukahisi ni sababu ipi ambayo imechangia kwa Zuchu kuahirisha ama kupostpone hizo show zake mbili zilizotakiwa zifanyike nchini Kenya. Acha komenti yako hapo, usisahau kusubscribe na kutana notification. Pia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Mimi naitwa David Mwakitalu, Instagram ni David Mwakitalu vile vile.